Nataka kidogo nipitie tafsiri hapa ya mwanachuoni Abdurrahman bin Nasir al-Saadi. Sawa? Inaitwa Taisirul Karim Ar-Rahman fi tafsiri Kalam al-Mannan. Kenda katika maduka ya vitabu vya dini utaipata. Umefahamika eh? Yeye alipokuwa akitafsiri aya hii as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar, akasema hivi: as-sabiquna hum alladhina sabaqu al-umma. As-sabiquna waliotajwa katika aya hiyo ni wale watu ambao wameutangulia umma huu. Watu waliotangulia umma huu ni watu gani? Masahaba. Hawa ndio watu ambao katika aya nyingine Allah anawaambia kuntum khaira umma, nyinyi mmekuwa ndio bora ya nani? Bora ya umma. Huwezi kupata watu bora katika umma huu mpaka kiyama kitasimama wakawapita hawa. Imefahamika eh? Allah amewaambia kuntum, hii khitab, yani aya hii wakati inashuka hakuna isipokuwa ni nani? Masahaba. Hakuna tabi'i wakati huo, hakuna atba'u tabi'i, hakuna wakati huo maimamu wala nani. Aya inashuka, Allah anakubali kwamba hawa ni watu bora. Kwa anaambia kuntum khaira umma, mmekuwa ninyi ni watu bora, ukhrijat linnas, umma ambao umetolewa kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo hawa watu walitolewa kwa ajili yetu sisi. Umefahamika vizuri eh? Kwa hiyo anasema mwanachuoni Abdurrahman bin Nasir al-Saadi rahmatullahi alayhi, as-sabiquna hum alladhina sabaqu hadhihi al-umma. As-sabiquna ni watu ambao wameutangulia umma huu, wabadaruha ila al-imani, na wameukimbia, yani wamekimbia wao katika kukimbilia imani, yani wameutangulia umma katika nini? Imani. Hao ndio watu walioamini mwanzo, wameutangulia umma huu katika imani. Walhijra, wakautangulia umma huu katika kuhama. Waljihadi, wameutangulia umma katika jihadi. Wa iqamati din, wa iqamati dinillahi, na wameutangulia umma huu katika kusimamisha dini ya Allah. Anaozungumza Abdurrahman bin Nasir al-Saadi watu gani? As-sahaba, ambao hao ni nani? As-salafu as-salih, ambao Allah anasema nini? Walladhina ittaba'uhum, na wale wanaowafuata hao ndio watapata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha katika aya hii kuna kipande kinasema walladhina ittaba'uhum biihsan. Tuangalie hichi. Allah akasema walladhina ittaba'uhum biihsani, wale ambao wanawafuata hao nani? Masahaba. Wanawafuata vipi? Kwa wema. Kuwafuata kwa wema ndiyo kupi? Ni vipi kule kuwafuata kwa wema? Anasema mwana wa chuoni huyu, bil i'tiqadat, kuwafuata hao kwa wema ni kuwafuata kwa itikadi, yani ile itikadi waliokuwa nayo wale, ile imani waliokuwa nayo wale, ndiyo ambayo wewe wazama za sasa hivi na zijazo lazima uwe na akida ile, ndio utakuwa umeingia katika kundi hilo. Fahamika vizuri? Kenda katika aya nyingine katika suratul Baqara, Allah anatuambia hivi, Allah anasema hivi: walau annahum amanu bimithli ma amantum. Aya hii imeshuka, Allah anazungumza na masahaba, anasema walau annahum amanu, lau hao watu wengine kama wataamini vipi? Bimithli ma amantum bihi, waamini kwa mfano wa mlivyoamini nyinyi, sio kwa namna nyingine wanaotaka wao. Kiamini kwa namna nyingine hawataweza kufanikiwa. Walau annahum, si mnajua, si mnasoma lugha, hum, si mnajua maana yake nini? Walau annahum, hum maana yake nini? Wao. Kwa hiyo hapo wanazungumza masahaba kuhusu nani? Watu wengine, Mayahudi, Manasara na yoyote atakayekuja baadaye. Walau annahum amanu, na lau hao watu wengine kama wataamini vipi? Lakini bimithli ma amantum bihi, waamini kwa mfano wa vile mlivyoamini nyinyi. Wakifanya hivyo faqad ihtadau, wameongoka. Wakifanya hivyo ndio wameongoka, vinginevyo watakuwa wamefanya nini? Mtajaza nyinyi. Tayib. Kwa hiyo walladhina tabauhum biihsani, wale waliofuata kwa ihsani, Sheikh anasema waliofuata bil i'tiqadat, kwa itikadi, itikadi zao zikawa kama itikadi za wale maswahaba.
Hao ndio wameingia katika kundi hili lililosalimika. Wal aqwali, na maneno, wao wanazungumza kama walivyozungumza wao. Anasema wal a'mali, na matendo, watende kama walivyotenda wao. Fahaulai humul ladhina salimu min ad-dam, hao watakaofanya hivyo hao ndio waliosalimika kutokana na lawama, kutokana na kusemwa vibaya, hao ndio wamesalimika. Wahasala lahum nihayatul madhi, na watu hao watakaofanya hivyo ndio watu ambao itapatikana kwao mwisho mwema. Hao ndio itapatikana kwao nihayatul madhi, mwisho mzuri. Wa afdalul karamati min Allah, na karama zilizo bora kabisa kutoka kwa Allah zitapatikana kwa watu hao. Swali, hao ndio as-salafu as-salih, watu wafujo hao? La, hawa si watu wafujo. Hawa ni watu ambao wamesifiwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuwafuata hawa ni khiari, ni wajibu? Wajibu. Ushahidi kama ni wajibu, walladhina tabauhum biihsani radiyallahu anhum wa radu anhu. Tunapaswa kuamini kama walivyoamini wao. Naam. Kwa ushahidi gani? Katika aya katika suratul Baqara, walau annahum amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Mefahamika vizuri? Namwacha mwana wa chuoni huyu Abdurrahman bin Nasir bin Saadi na kuja kwa mwanachuoni mwingine Muhammadul Amin Shinqiti. Yeye nayo tafsiri yake inaitwa Adwaul Bayani fi Idahi al-Qur'ani bil Qur'ani. Adwaul Bayani, tafsiri yake imeitwa hivyo, Adwaul Bayani fi Idahi al-Qur'ani bil Qur'an, ambaye yeye anatafsiri Qur'ani kwa kutumia Qur'an. Sawa? Hii pia inapatikana madukani. Ukienda maduka vitabu uzunguki Zanzibar hii ukaimaliza ila utapata Adwaul Bayani fi Idahi al-Qur'ani bil Qur'an. Hii ni tafsiri Qur'ani kwa Qur'an. Na naam, na hivyo ndivyo ahlul ilm wanaoshughulika na ilmu ya tafsiri Qur'an wanasema hivyo, awwalu ma yufassiru al-Qur'anu, awwalu ma yufassiru al-Qur'ana Qur'anun. Cha kwanza chenye kutafsiri Qur'ani ni Qur'ani yenyewe. Sasa yeye kaenda katika mtindo huu. Kwa hiyo yeye alivyokuwa akitafsiri aya hii, wasabiquna alawwaluna min almuhajirin walansar walladhina ittaba'uuhum biihsan radiyallahu anhum wa radu anhum, akasema alaya, aya manake inaendelea. Kwa hiyo yeye anataka kutafsiri maneno hayo kwanza, akasema hivi: sarraha ta'ala fi hadhihi alayati alkarima, ameweka wazi kabisa Allah katika aya hii tukufu, ameweka wazi kabisa بأن الذين اتبعوا السابقين الأولين من المهاجرين والأنصار بإحسان. Allah ameweka wazi ya kwamba wale watu ambao wanawafuata watangulizi wa mwanzo katika muhajirina na ansar, ameweka wazi annahum dakhiluna ma'ahum fi ridwanillahi ta'ala, kwamba hao ndio watu wenye kuingia pamoja na hao masahaba, wataingia katika radhi za Allah. Ndivyo alivyosema, walladhina tabauhum biihsani radiyallahu anhum. Kwa hiyo watakaowafuata hao Allah ameweka wazi ndio watakaoingia katika kupata nini? Radhi za Allah pamoja na hao nani? Na hao as-sabiquna al-awwaluna. Walwa'd bilkhuludi, na wataingia katika ahadi ya kukaa milele fil jannati, katika mapepo, katika mabustani, walfawzi alazim, pia wataingia katika kufuzu kuliko kukubwa. Nani hao watakaoingia? Bado sijasikia asalafu salih, au sio? Hamjaelewa. Wale watakaowafuata hao ndo wataingia kwenye nini? Kwenye ihsani. Hamjaelewa, narejea tena. Anasema hivi, sarraha ta'ala fi hadhihi al-ayati al-karima. Hebu sikilizeni kwa makini. Sarraha ta'ala fi hadhihi al-ayati al-karima, Allah ameweka wazi kabisa, yani amezungumza maneno so clear, nyewe wasomi, sawa? Ameweka wazi kitu gani? Bi anna alladhina tabau sabiqina alawwalina, kwamba wale watu ambao Watawafuata wale watangulizi wa mwanzo. Nani hawa? Watu wengine hawa, eh? Watakaowafuata wale watangulizi wa mwanzo ni kina nani? Minal muhajirina wal ansar biihsani, wakiwafuata vipi? Kwa wema. Kule nyuma tulisoma kuwafuata kwa wema ni kufanya vipi? Kufuata katika jambo gani? Bilitiqadat wal aqwali wal a'mali. Umefahamika, eh? Kwa hiyo nasema shekhe, wale watakaowafuata hao kwa wema, Allah amezungumza maneno ambayo yako wazi kabisa, yako so clear yani. Kiswahili tunasema meupe meupe pepe. Sawa, eh? Amesema annahum, kwamba hao nani hao? Watakaofuata wale sabiquna alawwaluna, eh? Dakhiluna ma'ahum fi ridwanillahi ta'ala, watakuwa ni wenye kuingia hao pamoja na wale masahaba, watakuwa ni wenye kuingia katika nini? Radhi za Allah, watapata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Walwa'd bil khuludi, na watapata nini? Ile ahadi ya Allah ya kukaa milele fil jannati, katika mabustani, walfawzi alazim, na wataingia katika kule kufuzu kuliko kukubwa. Mwisho wa aya imesema wadhālika huwa alfawzu alazim. Kwa hiyo watakaowafuata hao hivyo, sio kwa maneno, wafuate hivyo kwa itikadi, kwa maneno, kwa vitendo, hao watakuwa ndio wanaoitwa as-salafiyuna, watu wenye kuwafuata masalafi waliotangulia. Kwa hiyo wakiwa hivyo wataingia katika nini? Radhi za Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na wale, na wataingia katika nini? Ahadi ya Allah ya kukaa milele katika mabustani, na wataingia na wale katika kupata mafanikio yaliyo makubwa kabisa. Kisha akasema wabayana fi mawadhi'a ukhra, Allah amebainisha katika sehemu nyingine mbalimbali katika aya za Qur'ani, akasema alladhina tabau anna alladhina tabau, kabainisha kwamba wale watakaowafuata as-sabiqina, wema waliotangulia, biihsanin, kwa wema, yusharikunahum, wakiwafuata wale watashirikiana nao. Hata ukisoma katika sura Jumaa Allah anasema vipi? Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi al-malik al-quddus. Alafu endelea vipi aya mbele yake? Sijasikia vizuri hapo. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu wa yuzakkihim wa yuallimuhum al-kitaba wal hikma wa in kanu min qablu. Alafu akasema vipi? Wa akharina. Hii akharina maana yake nini? Na wengine. Wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim, ambao bado hawajakutana na hao. Umefahamika? Tayib. Kisha akasema hivi Sheikh Muhammad al-Amin Shinqiti, wala yakhfa, wala haifichikani, iko wazi kabisa, annahu ta'ala, kwamba yeye aliyetukuka Allah saraha fi hadhihi al-ayati al-karima, amesema wazi wazi kabisa, ameweka wazi katika aya hii tukufu, annahu, ya kwamba qad radiya ani sabiqina al-awwalina. Allah ameweka maneno yako wazi kabisa kwamba yeye amewaridhia nani? Waliotangulia wa mwanzo, minal muhajirina wal ansar, hawa amewaridhia. Allah ameweka wazi hivyo. Kisha walladhina tabauhum biihsan, kisha Allah amewaridhia nani? Wale watakao wafuata hao kwa wema. Kwa hiyo ukitaka radhi za Allah ufanye nini? Fuate hao kwa wema. Na kuwafuata hao ni kwa vipi? Kwa itikadi, itikadi yako iwe kama yao, sawa na aqwali na af'al. Ukifanya hivyo umeingia katika lile kundi lililosalimika. Kwa hiyo hata ukiitwa salafi usichukie. Umefahamika? Kwa sababu as-salafu ndio hao na wewe utakuwa as-salafiyu. Umefahamika? Siku moja nimalizie kwa kisa kidogo tu. Al-Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi, mwanafunzi wake anahadithia. Kuna shekhe mmoja, shekhe mkubwa, lakini alikuwa hajaelewa maana ya salaf. Kwa hiyo huyu shekhe aliandika kitabu. Baada ya kuandika kitabu akampelekea Sheikh Albani akipitie kile kitabu. Halafu kama kuna makosa amrekebishe. Kwa hiyo Sheikh Albani akakipitia kitabu kimoja, yule shekhe akaenda kumtembelea. Sheikh Albani akamuuliza, wewe manhaji yako ni ipi? Yaani njia yako wewe katika hii dini ni ipi? Unafuata dini gani? Akamwambia, manhaji yangu mimi nafuata kitabu na sunna.
Akamwambia mimi manhaji yangu nafuata kitabu na sunna. Sheikh Albani akamuuliza hivi, kuna watu wanaitwa Mashia, kuna watu wanaitwa, akataja makundi kadhaa pale, sawa, katika makundi mengine. Akamwambia yule Sheikh, ushapata kumsikia yoyote kati ya hawa akisema kwamba yeye hafati kitabu na sunna? Akamwambia hapana. Kwa hiyo kila kundi lilokuwepo katika dunia litasema nini? Linafuata kitabu na sunna. Sawa? Kwa hiyo akamwambia tungelikuwa tuko katika zile zama za mtume zile, tungekuwa hatuna haja ya kubainisha, kwa sababu watu wote walikuwa ni Waislamu, hakukuwa na makundi. Nifahamika eh? Kwa hiyo ukisema mimi ni Muislamu nafuata kitabu na sunna, basi that's it. Natosha kabisa. Umefahamika eh? Lakini sasa katika zama, akamwambia zama hizi lazima ubainishe, kwa sababu kuna makundi mengi, na mtume katahadharisha na kasema kwa hiyo na kila kundi linasema linafuata nini? Kitabu na sunna. Kwa hiyo akamwambia una rai gani wewe? Lau kama utasema wewe ni salafi. Yule jamaa akamwambia hata siku moja mimi sisemi salafi. Hawa kazi yao fujo. Masalafi yao kazi yao nini? Fujo. Wana hivi, wana hivi, wana hivi, wana hivi, wana hivi. Sheikh Albani akamsikiza akamwambia, nimekuelewa, lakini kumbe wewe hujaelewa, kumbe wewe unatazama nani? Watu. Mimi nakuonesha nini? Njia. Wewe unaangalia nini? Watu. Basi ukija kwa mtindo huo kwamba hawa wana fujo, hawa wana hivi, hawa wana hivi, basi tuseme hata Uislamu haufai, kwa sababu wako maswahaba waliopigwa bakora kwa kuzini. Kwa hiyo tuseme Uislamu haufai. Wako maswahaba waliokatwa mikono kwa kuiba. Umefahamika? Wako watu katika enzi hizo walifanya makosa mbalimbali. Kwa hiyo tuseme Uislamu haufanyi nini? Haufai, kwa sababu wako watu walifanya nini? Wamefanya makosa wakati wa adabu mbele ya Mtume. Sasa ukiwa unaangalia kwamba hawa na fujo, hawa na hivi, hawa na hivi, ukasema haufai usalafi, wewe utakuwa unaangalia watu, uangalie ile njia. Na Allah hapa anaizungumza nini? Njia. Umefahamika? Kwa hiyo akamwambia, mwisho akamwambia akakubali, kwa maana hiyo basi nakubali mimi as-salafiyu. Sawa? Akamwambia hii neno as-salafiyu maana yake mimi ni Muislamu nayefuata kitabu, nafata na sunna kwa ufahamu wa watu wema walio tangulia, ambao ni nani? Sasa nani hata kifahamu huku? Yaani ukisema mimi ana salafiyu, maana nataka kuelewa aya ya Qur'an, nataka kuelewa hadithi ya Mtume kama alivyoelewa Abu Bakar, kama alivyoelewa Umar, kama alivyoelewa Uthman, kama alivyoelewa Abu Ubaida, kama alivyoelewa Abu Dharr, kama alivyoelewa Ibn Mas'ud, kama alivyoelewa Ibn Amr bin al-As, kama alivyoelewa masahaba umuman. Sisi kuna mtu ambaye hataki kuelewa Qur'ani au hadithi kwa uelewa masahaba, huyo atakuwa hajafahamu tu ile neno salafi maana yake kitu gani. Umefahamika vizuri jamani? Hiyo ndio maana ya salaf. Na muda umefanya nini? Umekwenda sana. Najua nyewe mtakurudi madarasani, wacha leo tufike hapa, wanaktafi bihadha alqadr.